Nimechoka, mpeleke. Ni wewe tu ulifanya hii yote. Hey guys. I hope all of you are doing fine. As for me, I'm not doing fine, but I'm trying to be fine. Nimeshinda the whole night kama sijalala. Mtu huyu analia. Sijui kama mnamsikia. Sijui kama mnamsikia. Ameshinda amelia the whole night. Kutoka tutoke live mpaka saa hii mtoto wangu anashinda amesumbua. Amenisumbua the whole night, sijalala. This right morning nataka nilale, but I'm not able to sleep. Let's dedicate my son unto God and see what God will prove himself to me. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu. Ni wewe tu Bwana.
Bella. Bella lakini analia sana.
Mimi nimechoka. Oh, that has been the situation since jana tu. Into hospitali. The same situation Jayden wa Linda alikuwa nayo, the same situation like ana go through right now. Mimi nimechoka, mpeleke. Lakini mtu hajaisumbua. The moment nasikia kilio inaendelea kuniumiza every day. Sijui mbona God ameniacha. Mbona Mungu nitoe huko mbali unifikishe hapo kuja niteseke. Why? Si feel poa, like akishinda amelia since tuweke hospitali madaktari waliambia Jay atueleke usiku mpaka saa hii. Jay naye ni mwingine, since jana tulete mtoto kwa nyumba mpaka saa hii hajarudi. Natry kumcall hashiki, I don't know. Hata even though I try to be strong, no. Sometimes nafika mahali strongness inaenda nje. Inauma nje kabisa. I'm trying to be strong lakini inashindwa. Hata najiulizanga mbona. So many people wameniambia this life hii ndo itaniingiza kwa shida mingi. I wish I could listen to them. Sikia venye mtoto wangu analia, sikia. Anaumia. Lakini anaumia kabisa. Lakini anaumia. Hii zote ni yeye. Jana nikimchange, angalia akipaka damu hapa. Hii zote ni yeye. Amepaka mpaka hapa. Hii zote ni yeye jana usiku. Hatulii. Halali. Joto iko juu. Sometimes nafika mahali naona ni kama hii maombi nimeomba sana for the past 1.5 months since Lucky apotee. We thank God amepatikana. And sasa after kupatikana, hii ni mateso ingine zaidi.
Ndio alitoka hapo akisema pesa haijatosha. I wish ingekuwa imetosha, tungekuwa tulienda. Venye alikuja nilichungulia kwa simu yake nikaona ako na 170, remaining 130. Ametoka na nikimcall hajibu. Oi, mbona tucooperate na yeye? Maji mwenyewe anataka kutoroka hii situation. Ama kama Lucky alimchosha hospitali si aseme kuliko kunyamaza. It's good to communicate. Ni vizuri useme hapa na hapa ilinichosha na nimeenda mahali fulani wa fulani than to keep quiet. Mbona ameenda amenyamaza hiyo mpaka saa hii. Mtoto anashinda ametusumbua. Niko hapa na bibi ya brother yake. The only person mwenye ananishikilia saa hii. Mtoto wangu analia, inaniuma. The moment na feel like ile inaniuma zaidi. Hajanyamaza na sahii nasikia koo yake nikaisha kauka. Maybe hata anaumwa na kichwa juu ya hiyo struggle kulia. Sijui why God. Mbona unitoe huko mbali unilete hapa karibu niteseke God why? Oh no. This marriage is a fail. Imefail. I've tried my best. So many people have advised me Bella toka hapo. Ningewasikiza kutoka kitambo maybe sahii singekuwa nalia. Ningewasikiza kutoka kitambo maybe sahii singekuwa nateseka na maisha. Watoto wangu wote hakuna mwenye ameenda smoothly wote. Oh my God. I don't know. I wish even life could go back. Maybe I made the right choice to choose Jay. I made the wrong choice, not the right choice. I made the wrong choice. Kwa sababu sometimes I wish time irudi back. And maybe I choose another man kwa sababu this one is a fail. No. Sikieni venye Lucky analia. Imani ameshinda mpaka saa hii. Hataki kukula. Hatumpe nini hataki. Najua saizi ako na njaa but hakuli. Mtoto wangu atakufia kwa mikono yangu. Atakufia mbele ya macho yangu kwa sababu ya mistake ya babake. Kama si Jay, you sana angekuwa anapitia hii. Oh, I wish time could go back. I wish, oh, I wish. Hata imani yangu inashuka. My faith ina fade each and every time naona situation inaendelea kuwa worse. Oh, should I just go? Nitoke tu niache hii familia juu hata Guys, I'm tired. Mi nimechoka. Nimechoka. Kuna watoto wangu kwa hii situation. Mwingine hata bado hajapona. Na mwingine tena. Ai. Ai. Kama itachukua kusacrifice my marriage for the safety of my kids, it's okay. If I choose to sacrifice my marriage for the sake of my kids to be okay, ni sawa, I'll sacrifice. Lakini si niwaone wakiteseka, no. Kwa makosa sio yao. These kids are innocent. They're very innocent. Wanateseka kwa makosa si yao. Makosa ya baba yao. Na saizi nampigia simu hataki kushika. Si niambie kama ameondokea hii story niachane nayo. Niambie tu kama ameondokea na ameenda. Oh.
Me, I'm tired. Sometimes unafikanga mahali unashangaa, what kind of man did God give you? Akisikia ni venye mtoto wangu analia. That is the situation. Hii nyumba hatuna amani sahi. Anishiki simu. After every 30 minutes nampigia hashiki simu. Ai, Jina, sishike simu, sishike simu. Ai. Anataki kushika simu yangu. Ai, na najua situation ameacha hapa, mbona asishike simu yangu? Si hata ushike ucommunicate, ukinyamaza mimi nitajua vitu zinaendaje. Ai. Ai. Nini? Endeleaje? Ni nini? Hata sitaki kumwangalia.
Imenisumbua. Ona sasa.
Ai, Guy.
Usilie.
Nataka kulia mtoto wangu akiwa hivi.
Ona tu venye
Mtoto wangu anateseka, mtoto wangu atakosa aje kulia, mtoto wangu anateseka. Na ni juu ya babake, juu ya babake, kama si babake angekuwa hapa.
ukilia hakuna kitu Babake hana kitu.
Ah, kitu nani yeye alifanya? Kama si yake angekuwa hapa sasa. Kama si yake angekuwa hapa sasa.
Sasa atafanya nini Bella, kusema tu ile ukweli?
Mbona ashiki simu yangu basi? Kwani asishike simu yangu?
Si ako na stress, Bella.
Oh, stress gani inafanya mpaka tunaana tuache in this situation? Stress gani? Mbona asishike simu? Simu yangu mbona ashiki na najua penye ametuacha hapa.
Maybe hata ameacha tu mwenyewe kwa gari akaenda kutafuta pesa.
Ai, mbona iache na najua situation penye iko.
Pole.
Mtoto anateseka, angalia. Ai. Guy.
Pole.
Oi.
Tujipe nguvu, tukikufa moyo na mtoto ndio huyu bado ako kwa hii situation.
Ai, inataka ujipe nguvu kama mtu anakupea nguvu, lakini unatry kujipea nguvu.
Ona sasa. Si tuko hapa, tuko hapa Bella.
Tulikuwa tunafaa tuende mlimani, amepata 170. Mbona basi asiniambie amekosa hii, akuje tuangalie nini tutafanya. Eh? Ashiki simu yangu, kwa nini asishike simu yangu? Na najua situation venye iko. Kwa nini? Ah, mtoto ameshinda akilia. Ai.
Bella, acha hivyo, acha tu, acha hizo.
Why?
Vumilia, ona sasa ukilia na mtoto alie, mimi ndafanya nini kusema ukweli Bella?
I wish ungekuwa kwa situation feel. Ungeniambia ninyamaze.
Hapo, kwani si uko hapo?
Ungeniambia ninyamaze.
Ona tu vumilia. Pole baba.
Why?
Pole.
Kabisa kabisa.
Si mlifanya juu chini mkapata mtoto na baba yake Bella.
Sasa bado mtoto tukuje tuteseke.
Sasa kama hana uwezo Bella, mtafanya hana uwezo saa hii.
Tuteseke. Ai.
Mwachia tu Mungu. Mungu atachukulia hapo pengine Bella.
Lakini nafika mahali hata Mungu ajibu. Mbona Mungu
Anajibu. Amejibu polepole, amejibu Bella, tumepata mtoto.
Mbona Mungu anatutoa huko huko kwote anakuja aniache niteseke hapa. Hiyo sio. Sasa ni tumetumia pampers ngapi? Pampers ndio hiyo imejaa hapo. Tunashinda tukimtoa tukimweka tukimtoa tukimweka. Sasa angalia mtoto wangu venye anateseka.
Mungu anajibu tu Bella. Tuachie tu Mungu. Juu tukianza kupigana na kimwili hatutasaidika, kusema ile ukweli.
Ai, ai, wa.
Babake atakuja tu.
Oh. Ai, atakuja saa ngapi nashiki simu yangu?
Atakuja.
Sasa basi atume message. Si atume message aseme nitakuja saa fulani. Mbona tu atume hata hiyo message? Angalia venye anaangalia, angalia venye ana
Acha tu. Sorry.
Ai, wewe uliolewa kwa hii baba, wewe uliolewa kwa hii baba wa kwanza.
Bella, tufanye hivi basi, tujipe nguvu.
Joshua acha kukufanyia hivyo.
Sasa hakuna hii situation imewahi nitokea hivi.
Mbona huyu brother yake anakaa hivyo? Mbona ako hivyo? Mbona huyu brother ako hivyo?
Ati yako hivyo ni shida tu Bella.
Ako hivyo.
Shida hutokea mtu.
Ako hivyo.
Hayuko
Unasema kupata shida ndio ujue venye mtu mbona ameenda. Nataka kuchukua simu yangu, anatoroka shida.
hajaacha shida.
Anatoroka shida, mbona asichukue simu yangu?
Angeiacha mngekuwa na yeye kuanza kutafuta mtoto.
Mbona asichukue simu yangu? Je, fika kwa hii situation. Jana niacha anaenda. Na asemi penye ameenda.
Sorry. Tumungoje by jioni basi.
Aki, I swear before hii nimeapa hivi.
Usijaribu kuapa kitu yoyote Bella.
Kai!
Usijaribu.
Nikilose haki, nikilose kai, nikilose haki. Wallahi kutakuwa na amani kwa hii familia, hamtakuwa na amani.
Hakuna wewe tema hiyo mate, hakuna kitu tuna lose.
Hamtakuwa na amani. Ngoja tu, ngoja, ngoja nimlose hivi, hivi tu.
Tema hiyo mate Bella, hakuna kitu tuna lose.
Hivi tu. Juu yake, juu ya ignorance yake.
Sorry.
Hamtakuwa na amani.
Sorry. Bella, hakuna kitu tuna lose. Jipe moyo haki, hakuna. Moyo ishindwe.
Ai, ai.
Ishindwe kabisa. Hakuna.
Kwani hao watoto ni wangu peke yangu? Mbona basi niache? Mbona niache?
Amesema atafute. Hapa mkalia.
Sianiambia anaenda kutafuta. Mbona sijambia anaenda kutafuta? Aongei. Aongei. Sasa hivi mtoto na sauti inaenda kukauka. Amelia kutoka tutoke hospitali. Ai, nimeapa hiki nikilose like it will be the end.
Hakuna kitu na lose, ishindwe, ishindwe hiyo.
Itakuwa end.
Ishindwe kabisa.
Wala itakuwa end. As itakuwa end.
Ishindwe. Bella, hakuna kitu tuna lose. Omba Mungu. Si unajua kuna Mungu.
Ai.
Sorry baba.
Nimechapa. Mungu anijibu. Sioni kama ananijibu.
Atakujibu.
Ai.
Unaona ameanza from the start. Kama jibu hatungepata huyu mtoto Bella.
Ai. Ai. Mbona ashiki simu yangu kwanza? Kitu lazima ni ashike simu. Communication ni key. Najua hata ashike simu aniambie nimeenda mahali fulani.
Sorry, sorry baba.
Mbona sishike simu yangu?
Kwani kuna nini?
Ah, situliza kwa ni sasa ndo unakuja. Sasa ndo unakuja.
Hakisema ukweli, ona tu venye mtoto anatusumbua.
Ni wewe tu ulifanya hii yote.
Hapana, ni yeye lakini pole.
Ni
Sorry.
wewe.
Atakuwa poa, mtoto atakuwa poa Bella.
Ai. Ah, nakuwa
Hapana,